Katika juhudi za kukabili uhaba wa walimu na haswa wanaofunza masomo ya sayansi ikiwemo kemia, biolojia, hisabati na fizikia, tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC ikiidhinisha mfumo huu wa kufunza mtandaoni. Tayari baadhi ya shule za upili kama vile ile ya wavulana ya Machakos na Alliance ikitumika kama kielelezo. Hisia tofauti zinaibuka.
Lesson live streaming will go a long way in one, reducing impact of teacher shortage in schools. So we hope that we can do that. We also envisage that we improve performance of learners due to increased syllabus coverage. Also increase self-esteem of learners in disadvantaged areas due to sharing teachers.
Kulingana na baadhi ya washikadau, haswa baadhi ya walimu, ni vigumu kutekeleza mfumo huu kwani ni njia mojawapo ya kukatiza ndoto za wengi kuwa walimu, haswa ikizingatiwa kwamba ndiyo hadhari ya teknolojia katika utendakazi. Ikiaminika kwamba wengi wa Wakenya na wafanyikazi katika sekta tofauti wamekuwa wakiathirika pakubwa kutokana na athari inayozuiliwa na teknolojia. Sasa ile ya elimu inaonekana itapokea makali ya ulimwengu wa teknohama ambao unazidi kubadilisha mambo, kwani tume ya kuajiri walimu inashikilia kuwa inajali maeneo kame.
To literally reduce the number of job opportunities for graduate teachers, then they are actually harming the community, because for this economy, for a community to grow, people have to have some gainful employment and therefore look after their families. So then they will be going against their mandate to look at the welfare of the teachers. The government itself will be losing when it comes to the revenue they can collect from, because then the level of the poverty of families that have teachers in them will have gone higher, or rather the poverty index in Kenya will go higher due to the lack of employment for teachers. So in one way or another, it's not useful as per now. And at the end of it all, it should be incorporated stage by step, stage process-wise, and particularly for higher learning, not necessarily for the students we have, because we've already seen.
Ikiaminika kwamba wengi wa Wakenya na wafanyikazi katika sekta tofauti wamekuwa wakiathirika pakubwa kutokana na athari inayozuiliwa na teknolojia. Sasa ile ya elimu inaonekana itapokea makali ya ulimwengu wa teknohama ambao unazidi kubadilisha mambo, kwani tume ya kuajiri walimu inashikilia kuwa inajali maeneo kame ambayo yanaathirika na uhaba huu wa walimu.
The message that we want you to do more. You have heard the heads of primary, the special school, they want to be connected. If you connect us, we have the teachers to teach.
Haya yote yanaashiria hatua ambazo zimepigwa katika sekta muhimu.
Personally, I have experience during the COVID time trying to incorporate e-learning using Zoom and using even recorded audios. And well, it had very little impact. I ended up having to send past papers and trying to mark them. And it was still even difficult to be able to mark those past papers. So ideally, I think it will lower the quality of education, the capacity of understanding, and the practicability of education.
Brian Nzioki, Undugu TV.